Ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Yohane. Wakati ule Yesu alitoka pamoja na wafuasi wake kwenda ng'ambo ya mto Kedron kwenye bustani, akaingia huko yeye pamoja na wafuasi wake. Yuda naye aliyemtoa alipajua mahali pale, kwa maana Yesu alifika huko mara nyingi pamoja na wafuasi wake. Basi Yuda alipokwisha kupokea kikosi cha maaskari na watumishi waliotoka kwa kuhani mkuu na Wafarisayo, akaja huko na taa na mienge na silaha. Basi Yesu akijua yote yatakayompata, akatokea akawaambia,
"Mwamtafuta nani?"
Wakamjibu,
Yesu Mnazareti.
Yesu akawaambia,
"Ndiye mimi."
Naye Yuda aliyemtoa alikuwa amesimama pamoja nao. Basi alipowaambia ndiye mimi, walirudi nyuma wakaanguka chini. Basi akawauliza tena,
"Mwamtafuta nani?"
Nao wakasema,
Yesu Mnazareti.
Yesu akajibu,
"Nimekwisha sema ni mimi. Basi kama mwanitafuta, waacheni hawa waende zao."
Ili litimizwe lile neno alilosema, hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja wao. Basi Simoni Petro aliyekuwa na upanga akauchomoa, akampiga mtumishi wa kuhani mkuu, akamkata sikio lake la kuume. Na mtumishi yule aliitwa Malko. Yesu akamwambia Petro,
"Rudisha upanga wako ghalani. Kikombe alichonipa Baba sitakinywa."
Basi kikosi na jemedari na watumishi wa Mayahudi wakamkamata Yesu, wakamfunga, wakampeleka kwanza kwa Ana, maana alikuwa mkwewe Kaifa aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule. Na Kaifa ndiye aliyewapa Mayahudi shauri kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu. Lakini Simoni Petro alimfuata Yesu pamoja na mfuasi mwingine, na yule mfuasi alikuwa anajulikana na kuhani mkuu, akaingia pamoja na Yesu katika behewa la kuhani.
Yeye anasema.
Si mimi.
Wale watumwa na watumishi walikuwa wakisimama karibu na makaa ya moto, maana kulikuwa baridi, wakawa wakiota moto. Naye Petro alikuwa pamoja nao, akisimama na kuota moto. Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu habari za wafuasi wake na za mafundisho yake. Yesu akajibu,
Mimi nimesema wazi wazi na watu. Mimi nimefundisha siku zote katika sinagogi na hekalu, ambapo Mayahudi wote hukusanyika, wala sikusema neno lolote kwa siri. Mbona waniuliza? Waulize hao waliosikia nilichowaambia. Tazama, wao wanajua niliyosema mimi.
Alipokwisha sema hayo, mmoja wa watumishi aliyesimama karibu akampiga Yesu kofi akisema,
Ndivyo unavyomjibu kuhani mkuu?
Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, toa shahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema mema, kwa nini mwanipinga?
Basi Ana akampeleka amefungwa kwa Kaifa kuhani mkuu. Simoni Petro akawa amesimama akiota moto. Basi wakamwambia,
Je, hata wewe si mmoja wa wafuasi wake?
Yeye akakana akasema,
Si mimi.
Watumishi wa kuhani mkuu, jamaa wa yule aliyekatwa sikio na Petro, akamwambia,
Mimi sikukuona bustanini pamoja naye?
Basi Petro akakana tena, na mara jogoo akawika. Basi wakamtoa Yesu kwa Kaifa, wakampeleka barazani. Sasa ilikuwa asubuhi, lakini wenyewe hawakuingia barazani ili wasitiwe najisi, wapate kula Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje, akasema,
Mwaleta mashtaka gani juu ya mtu huyu?
Pilati akaingia tena barazani, akamwita Yesu akamwambia,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi.
Yesu akajibu,
Wajisemea hivyo, au wengine wamekuambia habari hiyo juu yangu?
Pilati akajibu,
Je, Myahudi mimi? Taifa lako na makuhani wamekutoa kwangu. Umefanya nini?
Yesu akajibu,
Ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia hii, bila shaka watumishi wangu wangalipigana nisitolewe kwa Mayahudi. Lakini sasa ufalme wangu sio wa hapa.
Hapo Pilati akamwambia,
Basi ufalme wewe.
Yesu akajibu, Neno lolote. Basi akamwambia,
Hujibu, husemi neno. Hujui ya kuwa nina uwezo wa kukusulubisha na uwezo wa kukukomboa.
Yesu akamjibu,
Ungalikuwa na uwezo wote juu yangu, usingalipewa kutoka juu. Kwa sababu hiyo, aliyenitoa kwako anayo dhambi kubwa zaidi.
Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Mayahudi wakapiga makelele wakisema,
Ukimwachia huyu, wewe si rafiki ya Kaisari. Yeyote ajifanyaye kuwa mfalme hushindana na Kaisari.
Basi Pilato aliposikia hayo, akamleta Yesu nje, akaketi kitini mahali palipoitwa Lithostrotos, na kwa Kiyahudi Gabata. Ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Akawaambia Mayahudi,
Tazameni mfalme wenu.
Wao lakini wakapiga kelele,
Mwondoe, mwondoe, msulubishe.
Pilato akawaambia,
Nimsulubishe mfalme wenu.
Makuhani wakuu wakajibu,
Hakuna mfalme isipokuwa Kaisari.
Basi ndipo alipomtoa kwao asulubiwe. Wakamtoa Yesu, wakampeleka nje. Akatoka akijichukulia msalaba wake kwenda mahali paitwapo Kalvari, kwa Kiyahudi Golgotha. Ndipo walipomsulubisha na wengine wawili pamoja naye, upande huu na upande huu, na Yesu katikati. Pilato aliandika pia anwani, akaiweka juu ya msalaba. Iliandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo Mayahudi wengi waliisoma, maana mahali aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa Kiyahudi, Kiyunani na Kilatini. Basi makuhani wakuu na Mayahudi wakamwambia Pilato,
Usiandike mfalme wa Wayahudi, ila kwamba mwenyewe amesema, mimi ni mfalme wa Wayahudi.
Pilato
Tusipasue, lakini tuipige kura itakuwa ya nani?
Lipate kutimia andiko lisemalo, waligawiana mavazi yangu, na kanzu yangu wakaipigia kura. Ndivyo basi maaskari walivyotenda. Wakawa wakisimama karibu na msalaba wa Yesu, mama yake na dada ya mama yake, Maria wa Kleofa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mfuasi aliyempenda amesimama, akamwambia mama yake.
Mkubwa, huyu ndiye mwana wako.
Halafu akamwambia mfuasi,
Huyu ndiye mama yako.
na tangu saa ile yule mfuasi akampokea kwake. Baadaye Yesu akijua ya kuwa yote yametimia, andiko lipate kutimizwa, akasema,
Nina kiu.
palikuwa na chombo kilichowekwa pale kimejaa siki, nao wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya mwanzi, wakamwekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea siki, akasema,
Yametimia.
akainamisha kichwa, akatoa roho.
Basi Wayahudi, kwa sababu ilikuwa siku ya maandalio, kusudi miili isikae msalabani siku ya Sabato, kwa maana siku ile ya Sabato ilikuwa kubwa, wakamwomba Pilato miguu yao ivunjwe iondolewe. Basi askari wakaja wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Hata walipomfikia Yesu, wakimuona amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmoja akamchoma ubavu kwa mkuki, mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ametoa ushahidi, na ushahidi wake ni wa kweli, na yeye anajua ya kuwa anasema kweli, mpate nanyi kusadiki. Kwa maana hayo yametendeka ili Andiko litimie, hamtamvunja mfupa wake. Na tena andiko jingine lasema, watamtazama yule waliyemtoboa. Baada ya hayo, Yusufu wa Arimathea akaenda kwa Pilato kuomba ruhusa ya kuuchukua mwili wa Yesu, kwa maana alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, lakini kwa ajili ya Wayahudi. Pilato akakubali, naye akaja akauchukua mwili wa Yesu. Na Nikodemo yule aliyefika zamani kwa Yesu usiku, akaja vile vile na ratilia za manemane iliyochanganyika na shubiri. Basi wakautwaa mwili wa Yesu, wakaukafini kwa vitambaa pamoja na manukato. Vile.